Kama haujaangalia part 1 hadi part 9 ya filamu hii, tafadhali angalia kwanza hizo ndio uendelee na filamu hii hapa. Usisahau kulike pamoja na kusubscribe kwenye channel yetu. Sasa bwana Jaden akachukua zile hela na kwenda kuziweka kwenye gari ya Haiyan, kwa sababu Haiyan alitaka ile milioni 10, unakumbuka ili aweze kumpa funguo ya kufungulia ile cheni ya dogo bwana. Haiyan akatokea pale na kuangalia kama kweli mshikaji ameweka dola milioni 10. Akataka kuzihakikisha kwanza. Akampa memory card ambayo ilikuwa inaonyesha kila kitu cha kule kwenye lab ya Director Choi pamoja na funguo kwa ajili ya kwenda kufungua necklace ya nani? Ya binti bwana. Sasa jamaa akamzuia, usiondoke kwanza. Mpaka nifungue niangalie. Akafungua, kikafunguka kweli bwana. Lakini akamwambia, sikiliza, hautaki kuondoka hapa mpaka nihakikishe hii hard drive, yani hiki kicheni hiki kina material ninayoyahitaji. Akati wanabishana pale sasa, ghafla bwana kuna mtu akatrigger alarm ya moto mle ndani bwana. Na alarm zikaanza kupiga kelele, watu wanakimbia huku na kule. Na ex-wife wa mshikaji akamng'ata bwana Jaden na kuanza kukimbia. Na ile gari ambayo ilikuwa ina mizigo ya hela mle ndani na yenyewe ikachomoka na kuanza kusepa bwana. Lakini pia Haiyan naye akawa ameingia kwenye gari nyingine bwana na kuondoka na wale private detectives ambao aliwaajiri. Unakumbuka kuna washikaji akawa wamewafuata na kuwapa kazi. Sasa walinzi wa mshikaji na wenyewe wakawa wamewahi pale na kuja kuangalia ile gari, kuikagua, kumbe sio gari yenyewe. Yenye hela, gari imeshasepa bwana. Oya, palichimbika pale. Lakini baadaye tunaona Afande Sangyan akapata simu bwana kutoka kwa mwenzie na akamwambia kwamba oya, yule mlinzi wa yule mshikaji ameingia hospitalini, nimemuona kwenye nini? Kwenye security camera, lakini pia aliingia kwenye chumba cha CCTV, inaonekana kuna kitu anatafuta. Wakati huo sasa bwana, mambo yanavyozidi kuchemka, ile truck ambayo ilikuwa imembeba Rohi ikawa imefika kiwandani huko mbali kidogo. Lakini kumbe bwana, Sangyan pamoja na Mayo na wenyewe walikuwa wameelekea huko, wakawa wamemfuata, lakini na lile jamaa na lenyewe lilikuwa limeelekea huko huko pia, limefuata huko bwana, kwa sababu walikuwa wameshashtukia. Na ile gari iliposimama, Rohi akashuka akajificha sehemu, akaanza kunyatia nyatia kuangalia anafanyaje. Bahati nzuri bwana Mayo na Sangyan wakawa wamefika pale, wakaanza kuita Rohi, Rohi, Rohi. Rohi aliposikia zile kelele akawa yuko suspicious, lakini akawa anajiweka kwenye position ya kutafuta sauti ile. Lakini lile jamaa likaja likasikia na lenyewe bwana wakiita. Sasa jamaa akatoa kisu na kukimbia kwenda kugombana na nani? Na Mayo. Akajua bwana Mayo yuko peke yake bwana. Lakini bahati nzuri Afande Sangyan akawa ametokea pale na kumtandika jamaa yule ngumi moja likelubu zito sana shingoni. Na upande wa pili Mayo pamoja na Rohi wakawa wamekutana. Akamwambia tulia, kuna polisi hapa. Lakini upande wa pili sasa vita ilikuwa inaendelea kuwa nzito. Bwana Sangyan pamoja na lile jamaa walitandikana sana mpaka pale ambapo bwana Sangyan akawa anaishiwa nguvu kabisa. Na jamaa alitaka limtie kisu cha shingo. Ghafla akasikia ving'ola vya polisi, jamaa akakimbia. Muda huo Sangyan akaingia kwenye gari yake na kuwafuata bwana Mayo pamoja na Rohi. Akamwambia tafadhali twendeni polisi. Lakini muda huo bwana Mayo akaenda akamkumbatia Sangyan, yani yule polisi, na kumwambia asante sana kwa kile unachokifanya. Lakini kumbe ulikuwa ni mpango, kwa sababu Rohi alikuwa ameshika sindano na dawa ameweka mle, akamchoma jamaa bwana. Jamaa akawa amezimia bwana, na wakawa wamemchukua na kwenda naye mafichoni huko, amemfunga kamba kila kona. Alivyoamka bwana Mayo akapiga magoti na kuanza kumuomba msamaha. Lakini sasa Rohi akasema tumekufunga hivi kwa sababu najua ungemkamata bwana Mayo baba yangu, lakini sitaki umkamate mpaka pale ambapo atapata mwanasheria wa kumsaidia na yeye mwenyewe atasalenda mwenyewe. Na bwana Sangyan akasema kwamba sawa, nimekubaliana na ninyi, naomba mnifungue hizi kamba. Na pia akamwambia kwamba mimi nimekuwa suspended, sio polisi tena sasa hivi, mpaka ipite mwezi ndo naweza kufanya shughuli za kipolisi. Upande wa pili bwana, ex-wife wa mshikaji akawapa kazi nyingine tena wale jamaa wa kwamba wamtafutie passport ya aina tofauti ambayo itakuwa haina identity yake. Na washikaji wakasema itachukua siku 7, lakini akawatwanga na mpunga wa maana, akamwambia naomba mfanye leo leo. Sasa bwana yule mwanamke bwana akatoka pale na kwenda zake hotelini kurelax kwa sababu anasubiri passport yake. Na alikuwa amerelax kweli kweli bwana. Lakini muda huo akiwa kule hotelini akapigiwa simu hospitalini kwamba mwanae ameamka, na alivyosikia vile akakata simu bwana. Lakini bwana Jaden naye alikuwa ametoka na kwenda tena kwenye Lile duka la yule fundi simu na makompyuta na kumwambia afungue ile hard drive. Walipofungua na funguo ikafunguka fresh. Walipochomoka kwenye kompyuta tu issue ikaja kuwa ile kitu ilikuwa inataka password, na akasema pia password yake sio password ya kawaida tu, lazima ichomekwe kwenye kompyuta ambayo ilikuwa inatumika mara kwa mara, na ukichomeka kwenye ile kompyuta na ndo utaweka password. So kwa point hiyo, maana yake ile kitu ilikuwa inafanikiwa tu kwenye kompyuta ya nani? Ya Director Choi. Bwana Afande Sangyana akawa amewachukua Rohi pamoja na Bwana Mayo na wakawa wameenda kupiga zao msosi. Sasa bwana pale wakati wanapata msosi, Rohi akaanza kuwaelezea kwamba baba yake alifariki tarehe 20 ya Juni, lakini yeye alitoroka nyumbani tarehe 20 na ngapi? Tarehe 21. Na kilichomfanya atoroke tarehe 21 kwa sababu baba yake alimtia dawa za usingizi, so alilala tangia tarehe ngapi? Tarehe 20, wakati wazazi wake wamefariki. Na inaonekana ndo hizo dawa ambazo zimemfanya apoteze hata kumbukumbu. Na ndo muda huo akatokea Bwana Mayo na kumchukua. Umeona? Lakini muda huo sasa Bwana Mayo akasema, afande, ninaomba unisaidie kwa sababu nataka Hayun, yani yule ex-wife wake, aende akae na mwanangu hospitalini ili amwangalie zaidi. Lakini Sangyana akawa amekubali na kusema kwamba hivi unadhani kwamba Haiyan hayuko involved kwenye kesi ya mauaji? Bwana Mayo akawa amekaa kimya tu kwa sababu hajui chochote. Lakini Rohi aligoma akasema sitaki kwamba Bwana Mayo uniache peke yangu mimi na Sangyan. Akaambia lakini tafadhali nitaomba baadaye uniletee baga. Upande wa pili Jaden akawa amekutana na yule jamaa yake yule na wana discuss kwa kumpoteza nani? Rohi. Sasa wamechanganyikiwa kinyama kwa sababu ilikuwa ni muhimu sana Rohi asipotee. Jaden akampa mshikaji yule kinywaji na yule jamaa alivyoanza kunywa kile kinywaji kikamlewesha haraka, akaanza kujisikia kizunguzungu, akaanguka chini. La bwana Jaden akamtia risasi ya bega, akamwambia hayo ni maagizo kutoka kwa bosi kubwa. Akamtia risasi nyingine bwana, akamtia tena mguu. Lakini Jaden akamwambia kwamba unakumbuka siku ile ulinipointia bastola kulingana na maelekezo ya wakubwa, Sasa leo ni zamu yako. Akamalizia kumtandika kichwa na jamaa akaangukia kwenye swimming pool. Sasa Haiyan siku ile akamemwita mtu wa benki aje hotelini pale, na yule mtu wa benki akamuonyesha kwamba pale ametransfer pesa zake zote kwenda kwenye cryptocurrency na hela zake sasa hivi ziko kidigitali. Umeona? Akawa amefurahi sana sana kwa sababu hakuna mtu anaweza akampokonya hela zake kirahisi tena. Lakini akawa amepigiwa simu na ex husband wake bwana Mayo, na wakawa wamechukuana moja kwa moja mpaka kwenda kwenye kanisa, na ile kanisa lilikuwa ndilo kanisa la kile kituo cha watoto yatima ambapo wao walikulia hapa. Na katika kikao chao Bwana Mayo akasema kwamba kwa nini ulienda nyumbani kwa kina Rohi? Lakini akamjibu kwamba unajua kwamba ile nyumba originally inamilikiwa na mimi, lakini kwa bahati mbaya sasa mimi nilikuwa rejected kwa adoption kwa sababu yake yule. Kwa sababu yake mimi nilikosa kuishi pale, na vitu vyote vile vingekuwa ni mali yangu, lakini yeye alinipokonya. Akaendelea kumwelezea pale kwamba ile external uliokuwa nayo ni external ambayo imeonyesha mimi nikija tu kuonana na nani? Na Director Choi, yani baba yake Rohi. Lakini hakuna kitu kingine, kwa sababu kuanzia pale nilimwambia nani? Engineer Park atoe kila kitu, aondoe system yote ya CCTV kamera ili wewe uweze kufanikiwa kuja kumteka Rohi. So nilikuwa nafanya hayo yote kwa sababu yako wewe. Lakini hapo jamaa naye utu ukamwingia na kuanza kuhisi kwamba Haiyan sio muuaji. Haiyan akawa anaongea hadi machozi yanamtoka, na akamuuliza kwamba manake umenileta hapa kanisani ili nije niongee ukweli. Wakawa wameongea kwa muda mrefu sana, na baadaye Bwana Mayo akaamua kumwendesha Haiyan hadi kule hospitalini. Akamwambia tafadhali naomba ukae na mwanangu na nitahakikisha nimekukabidhi ile hard drive kabla sijaenda polisi kusalenda. Lakini ukiwa pale bado wamesimama kwenye gari, Bwana Mayo akauliza kwamba umeomba nini pale kanisani? Na Haiyan akasema kwamba nimeomba kwa ajili ya afya ya mtoto wetu, Mungu amsaidie apone na awe imara. Na akashuka kwenye ile gari akaingia moja kwa moja hospitalini, akamwambia walinzi kwamba yeye ni mama wa yule mtoto, yani Hiei. Alipofika kule sasa akaendelea kujitambulisha kama yeye ni mama hata kwa manesi na nini. Lakini manesi walivyoondoka akabadilisha sura na kusema kwamba baba yako hatorudi tena, anamwambia yule mtoto sasa. Na yeye akawa anakumbuka maneno ya baba yake ambapo alisema kwamba mama yake alikuwa amesafiri kwenda kutafuta pesa. Dogo akaendelea kusema kwamba na kwa sababu wewe uliondoka ulienda kutafuta hela, basi babangu naye sasa hivi ameenda kutafuta hela na wewe utanihudumia. Sasa bwana Afande Samyang akamchukua Rohi na kwenda naye kwenye mjengo ambao kama safe house hivi, ambapo udogo atahifadhiwa ili awe salama zaidi. Na baadaye Bwana Mayo naye akawa amefika pale. Lakini Rohi akamind kwamba mimi nilikuagiza baga hujaniletea bwana. So Afande Samyang ikabidi awapigie wale washikaji zake na kuwaomba walete baga kadhaa pale. Sasa wale washikaji walivyoingia pale Wakiwa wameleta baga bwana. Alienda kufungua mlango, alikuwa ni Bwana Mayo. Oh, mshikaji, kwa sababu si unajua polisi tena, akachomoa bastola bwana na kumpointia nani? Bwana Mayo na kumwambia surrender sasa hivi, inua mikono juu. Lakini walivyomuona rafiki yao yuko mle ndani, akamwambia hebu tulieni na ninyi eh. Wakakaa pale na kuanza kula bwana, huku wanaongea. Sasa bwana Samyang akamwambia wenzie kwamba naomba mwende nyumbani kwa Director Choi na mkakusanye mail, mkaangalia kwenye mailbox yake kule na kuangalia ni vitu gani ambavyo vimefanyika, kwa sababu inaonekana kifo chake kilitokea tarehe 20 sio tarehe 21 kama ambavyo polisi tunajua. Lakini polisi akasema kwamba chairman, yani Anko Mtu, aliomba kwamba apewe kompyuta ya Director Choi. So aliwapigia simu polisi na ku request hiyo kompyuta. Na hiyo polisi, narudia, na hiyo kompyuta ilikuwa imeshikiliwa na polisi. Lakini Roy akasema kwamba kuna mtu anaitwa Jaden na huyu mtu ni hatari sana. Huyo nadhani ndiye aliyeitaka hiyo kompyuta. Mnaitakiwa kumkamata huyo Jaden haraka iwezekanavyo, kwa sababu yeye ndo mastermind wa kila kitu. Kwa sababu yule jamaa amechukua necklace ambayo mimi nilikuwa naivaa. So kumkamata kwa sababu za uwizi itasaidia zaidi, itakuwa ni rahisi kwenu ninyi yani kumkamata kwamba ameniibia mimi cheni yangu, alafu mengine yatafuata. Na dogo akamwambia pia kwamba ninatamani niende nyumbani kwa sababu najua nikifika nyumbani nitakumbuka kila kitu kilichotokea tarehe 20 June, na nitajua kwamba Engineer Park ndiye aliyemuua baba yangu ama sio yeye. Sasa siku inayofuata asubuhi, Afande Sangyan pamoja na Rohi pamoja na Bwana Mayo wakawa wamechukuliwa kwenda mpaka nyumbani kwa kina Mayo. Na walipofika pale nini, kumbe kulikuwa kuna jamaa mmoja, yani kijana wa Jaden, alikuwa anarekodi kila kitu na kutuma picha kwa Jaden. Bwana Mayo akamwita polisi pembeni waongee na kumwambia kwamba ndugu yangu, natamani tufute kila kitu, sasa haya mambo yanayohusiana na mauaji ya wazazi wa huyu binti, kwa sababu sitaki Rohi aendelee kusafa na kufikiria kuhusiana na mauaji ya wazazi wake. Baadaye wakawa wamemwacha nje dogo nini na nini pale, wakafanya mipango yao kule ndani. Baadaye wakamwita ndani ili aje aangalie na akumbuke ni nini kilichotokea. Upande wa pili, Jaden akaenda hospitalini baada ya kupata taarifa kwamba Haiyan yuko hospitalini anamwangalia mwanaye Hie. Na alipofika akamwomba yeye na Hie waongee. Akamwambia Hie, ninahitaji kompyuta ya Director Choi kwa sababu ile kompyuta ndiyo inayoniwezesha mimi kufungua files ambazo ziko kwenye ile flash ulio nikabidhi funguo yake. Akamwambia usipofanya hicho kitu nitajua kabisa kwamba wewe ndiye uliyenitapeli pesa zangu na nitakufanyia mpango na jambo baya litakuingilia. Sasa dogo akaenda kukaa kwenye kompyuta na kuanza kuichakachua, yani unajua mtoto alikuwa anajua vitu vibaya mno. Na akanakumbuka kwamba wazazi wake siku ile walikuwa wanabishana sana. Akamwambia Samyang kwamba afande, ile necklace ambayo Jaden alinipokonya sasa ndo nimegundua au nakumbuka ilikuwa ni USB drive, yani flash, na nina uhakika kabisa atakuwa anaitafuta laptop hii hapa ili aweze kuifungua ile flash drive. Naomba mumkamate Jaden kwa wizi na fraud, yani utakatishaji wa vitu ambavyo sio vya kwake. Asubuhi inayofuata afande akamwambia Bwana Mayo kwamba ndugu yangu, mwanao ameamka hospitalini na anaendelea vizuri. Je, ungependa kwenda kumuona mtoto wako? Akasema sawa. Na afande akasema kwamba nitaalenji namna gani uende ukamuone mwanao. Lakini Bwana Mayo akamwambia Rohi, Rohi tafadhali naomba tuende wote na wewe ukajuane na nani na Hie. Lakini Rohi akakataa, akasema kwamba mimi sijawahi kuongea naye hata mara moja mwanao, sidhani kama atanifurahia. Lakini baadaye kakaenda kakavaa nguo zake kali ambazo baba yake alikanunulia kutoka Ujerumani kipindi hiko na mdoli. Akamwambia Bwana Mayo, huu mdoli naomba ukamkabidhi mwanao. Lakini Mayo akakataa, akasema unatakiwa wewe mwenyewe ukamkabidhi. Sasa bwana, siku ile yule askari anayefanya kazi na Samyang akawa ameenda kwa siri na kuonana na Samyang. Unajua jamaa hajaruhusiwa kufanya kazi bado, na kuanza kumuonyesha vitu alivyovipata kwenye ile black box ambayo alikuwa anaitafuta. Na data zinaonyesha kwamba Engineer Park alienda nyumbani kwa Director Choi, na baadaye siku kadhaa, siku tatu baadaye sasa alitoa milioni 50 kutoka kwenye saving account. Na ndo siku hiyo sasa deni lile la Hie, yani la mtoto wa Mayo, lilikuwa limelipwa kwa jina la Bwana Mayo. Na siku ile sasa polisi wakawa wamefanikiwa kumchukua Bwana Mayo na kumpeleka kamuone mtoto wake. Baba akawa amemkumbatia mwanaye kwa nguvu sana na akamuomba msamaha sana kwa kutokuwepo pale siku ya upasuaji wake. Rohi naye akamkabidhi zawadi Hie, na Hie akawa amefurahi sana sana na akasema, ha, nimepata na dada mkubwa. Babake akaanza kulia bwana, akijua kwamba maneno anayoongea mtoto wake yalikuwa ni mazito sana. Na wakaanza kutolewa pale na polisi, na baadaye Bwana Mayo na ex-wife wake wakawa wameonana uso kwa sura. Lakini Afande Sangiana akawa ameenda tena jela kule na kwenda kuonana na Engineer Park. Akamwambia kwamba nimetoka nyumbani kwa Director Choi. Akamwambia tarehe 21 mapema kabisa asubuhi uliingia nyumbani kwa Director Choi, na ukiangalia taarifa yako inaonekana ulidanganya karibu vitu vyote ambavyo ulizungumza. Akasema pia siku tatu baadaye ukawa umelipa milioni 50 ya bills za nani? Za mtoto wa Bwana Mayo hapa hospitalini. Akawa amemuongeleza mambo mengi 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 pale, nani, akawa amempa vitu vingi sana ambavyo vinampa vithibitisho kwamba kuna mpango ambao yeye engineer naye yupo kwenye huo mpango, na akajumlisha na yale mauaji ya yule Dr. siku ile kwenye mgahawa wa Kijapani pale. Sasa baada ya kumuona mtoto wake Bwana Mayo pamoja na Rohi wakawa wamerudi nyumbani, na hapo sasa Bwana Mayo akawa amemruhusu binti aangalie data za kwenye CCTV. Alivyoona mke, yani ex-wife wa mshikaji, anaingia pale kuonana na baba yake, dogo akazima kompyuta haraka. Akamwambia Mayo, tafadhali usiongee kitu kingine chochote. Kakaondoka na kwenda kujilaza chumbani kwake. Akamfuata na kumwambia nimeona na mimi hivyo. Kwa sababu mapema Rohi alikuwa ameona ile hard drive kwenye koti la nani? La Bwana Mayo. So alivyopewa ile kompyuta akaenda kuifungua moja kwa moja, na alikuwa ameona karibu vitu vyote mle ndani. Lakini Mayo alivyomuuliza kwamba umekumbuka kila kitu, Rohi akasema hapana, naomba uwaite polisi na uwaripotie kwamba sijakumbuka kitu chochote kile. Muda huo polisi wengi wakawa wamefika pale, lakini Afande Sangyan naye akawa ameingia pale, wakawa wamemkamata mtu ambaye alikuwa na amevunja nyumba anataka kuingia mle ndani. Pia wakawa wamemdaka Sangyan na kumtia nini? Pingu bwana. Na muda huo Roy alivyoona vile vinaendelea kule nje, akaanza kupaki ili atoroke. Lakini hapo Mayo akamwambia mimi natoka nje nikakamatwa na polisi. Dogo akawa anakataa kabisa, usifanye hivyo, lakini Mayo akasema kwamba lazima niende nikaonyeshe ukweli wangu, mimi nimechoka kukimbia kimbia. Lakini dogo akaanza kulia na kumuomba tafadhali usifanye hivyo. Akasema maisha yangu yote ambayo nimeishi mimi sijawahi kulelewa vizuri kama ambavyo wewe umenilea. Sasa sitaki uende ukaishie jela, tafadhali, sitaki hata kidogo. Lakini muda huo huo polisi wakawa wameingia ndani na kumkamata jamaa bwana. Wakawa wamemchukua na Rohi. Na bwana we, taarifa zikawa kubwa sana kwamba mtekaji wa Rohi amekamatwa na polisi. Vyombo vyote vya habari Korea nzima vikawa vinatangaza hiyo habari nzito iliyotokea. Na yule anko bwana Choi Rohi akawa amechanganyikiwa sana. Kwa sababu kumbuka Rohi alikuwa amemtangaza kwamba amefariki, lakini yupo hai. Chairman alimind sana sana sana. Alikasirika na kuambia watu wake wamlete Jaden haraka iwezekanavyo. Na muda huo huo secretary akawa amefika na kumwambia kwamba una simu hapa kutoka kwa Rohi. Lakini upande wa pili Haiyan akiwa hospitalini bado akawa anaangalia taarifa habari. Akamwambia mwanae kwamba mwanangu nakuacha, naenda kutafuta pesa haraka narudi. Akatabasamu huko anaondoka. Mwanae akaanza kumind, mama vipi mbona unifanyia hivyo tena wakati umesema wewe ndio utakayenilinda na nini? Unakumbuka kipindi kile nilikuwa namuomba Director Choi ani adapt, lakini mambo sio na nini. Akaongea vitu vingi sana, mtoto analia, machozi yanamtoka. Bi mkubwa akageuka na kuanza kuongea naye kwa hisia sana. Bi mkubwa akachomoka na kuondoka bwana, kumwacha mwanae. Kuna afande mmoja kama ameingia chumbani kwa Sangyana ambako amekamatwa kule. Na kumwambia kwamba wewe mshikaji, umefukuzwa kazi lakini bado kaendelea kuchimba chimba vitu ambavyo havikuhusu. Lakini bahati yako tu ni kwamba una backup kubwa. Akafungua pingu na kumwacha Sangyan. Na Sangyan alivyotoka pale akakutana na mwanasheria yule bwana. So akamwambia kwamba Rohi ametafuta njia ya wewe kuachiwa. Na mwanasheria akamchukua afande na kwenda naye moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Director Choi ambako akamkuta Rohi akiwa anafanyiwa uchunguzi wa karibu sana na madaktari bingwa. Sasa pale dogo akaanza kuwapa somo pale na kuwapa mipango yake wakiwa wamekaa pale. Anawaeleza vitu vizito vizito vizito. Yaani udogo akili yake ilikuwa ni si mchezo mwanangu. Yaani alikuwa na akili, yani akili kubwa vibaya mno. Lakini sasa akawa amewaambia kwamba wampeleke sehemu, akawa ameshuka pale na kuingia kwenye gari. Dogo amekaa kama bosi fulani hivi, unajua tena ndo anaenda kumiliki mahali hivyo. Unakumbuka hilo? Akakumbuka kwamba ameacha kompyuta ndani, akamtuma Samyang kwamba nenda ukanichukulie kompyuta nimeiacha mezani. Lakini Sangyan alipofika kule ndani akushangaa kutoiona ile kompyuta. Baadaye akarecall kwamba amepishana na polisi kwenye ngazi ambaye alikuwa amevaa uniform za polisi na amebeba begi la kompyuta. Lakini kumbe yule polisi hakuwa polisi, alikuwa ni mwizi amekuja kuchukua ile kitu bwana. Na alivyorudi na kumwambia taarifa zile nani? Rohi. Rohi akasema kwamba najua huyo ni nani. Ni ex-wife wa nani, wa Mayo aliyechukua hiyo kitu hiyo. Na kumbe ni kweli bwana. Na alikuwa ameibeba ile kompyuta na kwenda kumpa nani? Jaden. Ili Jaden aweke ile flash drive na kuweza kulogin. Je, Jaden atafanikiwa kuifungua hiyo USB drive au atafeli tena?
Basi usisahau kuangalia episode inayofuata ili ujue nini kitakachotokea baada ya hapo. Usisahau kulike video hii, lakini pia usisahau kusubscribe pamoja na kubofya alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa pale tu tunapokuwekea mzigo mpya. Ninawapenda kinyama.